Alhamisi asubuhi, eneo ni Uhuru Gardens jijini Nairobi. Shughuli ya siku ni maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri. Katika maadhimisho haya pia kulikuwa na sherehe ya kuonyesha bendera za kambi ya Wajir ya jeshi la wanaanga. Sherehe ilianza kwa rais kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na jeshi la KDF lililojumuisha jeshi la nchi kavu, wanahewa na wanamaji. Baada ya hapo, bendera za kambi ya Wajir ya wanaanga zilibarikiwa na viongozi wa dini waliopokezana katika kuongoza ibada hii.
Protect them as they discharge their duties.
Kisha rais aliwasilisha rasmi bendera zenye rangi ya rais na za kikosi.
Bendera hii na kupeana heshima yake kwa bendera hii.
Bendera hizi zinawakilisha moyo wa kikosi, zikibeba medali za vita na alama zilizotolewa kwa kutambua matendo ya kishujaa yaliyofanywa na wanajeshi wake. Bendera hizi zinaheshimiwa sana na hulindwa kwa uangalifu na kitengo husika. Heshima za kuonyeshwa kwa bendera ni sherehe muhimu sana inayofanywa na vitengo vya mizinga, ambapo wanapewa bendera za rais na za kikosi kwa mara ya kwanza katika hafla ya kitaifa.
Sehemu maalum ya kuweza kuwekwa wakfu.
Bendera hizi kwa kawaida huhifadhiwa chini ya ulinzi mkali na hutolewa mara chache kwa ajili ya sherehe ya maonyesho, kwani kupotea kwa bendera kunaweza kusababisha kuvunjwa kwa kikosi husika. Tukio hili lilikuwa ni hatua ya mwisho ya kuanzishwa kwa kambi ya Wajir kwa kupokea bendera zake za rais na za kikosi kutoka kwa rais.
Hali kadhalika katika jeshi letu.
Wajir Air Base ni kitovu cha kikosi cha dharura cha jeshi la wanahewa. Wajir Air Base hutumika kama kituo muhimu cha usafirishaji na uendeshaji wa shughuli za KDF, zikiwemo utoaji wa msaada wa angani, ujasusi na uwezo wa kiutendaji wa kampeni mbalimbali za kijeshi, operesheni za kulinda amani na juhudi za kupambana na ugaidi, hasa katika kaskazini mashariki mwa Kenya na Somalia. Maonyesho ya bendera ya kambi ya Wajir kunaashiria uaminifu, kujitolea na fahari ya kitaifa. Ni ukumbusho wa urithi wa jeshi la ulinzi la Kenya na nafasi muhimu ambayo vituo kama Wajir katika usalama wa kitaifa na kikanda. Katika itikadi za kijeshi, hafla maalum ya siku ya leo ya maonyesho ya rangi ya bendera ya kikosi huashiria imani ambayo taifa inalo katika kikosi hicho kutekeleza wajibu wake katika ulinzi wa taifa. David Kagina toka Bustani ya Uhuru,